Obinna, Obinna, nimekuita mara ngapi? Obinna, Obinna,
Haki mimi naisha nawaambia. Naisha, mnajua kuisha. Anyway, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching me from. To my new subscribers, welcome on board. To my returning subscribers, thank you so much for always coming back to watch my content. I really appreciate you so much. I don't take your support for granted. Nawapenda sana, you are so so amazing to me. Aki, mimi nimecheka, nimecheka, nimeisha. Kama huja subscribe, kindly subscribe. This is the best video ever. Hii ndo best video ever I have ever, this is the best of the best video I have ever done. So do this. Subscribe kama huja subscribe, hit that notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Mambo inazidi kuchemuka. Haki Baba Lola amekapitia kwa hii internet. Baba Lola ameyaona. Ni nini Obinna hajaona kwa hii mtandao? Ni nini Obinna hajaona kwa hii mtandao? Sasa huyu jamaa, by the way niliona hii video TikTok. Was it yesterday? Yesterday niliona hii video TikTok. Nilicheka tu, nilipata nayo nikacheka tu nikapita. I never knew kwamba Obinna ataichukua ama atakama across hii video ailete tena aipost. He reposted it kwa IG, kwa IG, nini Instagram yake. Akaweka caption hivi, akasema tusikutane. Eti sasa huyu ni nani tena? Tusikutane. Mniwache, sitaki kuoa saa hii. Mnipe miaka kaa 6 ni enjoy na watoto wangu bila pressure kwanza. Vitu wanawake wamenionyesha, mniwache kwanza nipone. Nimetosheka na matukio niliyoonyeshwa. Hiyo ni caption ya Oga Obinna alikuwa ameweka kwa hiyo video. Alafu sasa niwaambie kitu funny, kitu chenye kimefanya nikafanya hii video. I never intended to do it. Munez. Munez unaweza fanyia Obinna hivi? Munez. Lakini mimi kama nishaona Munez amefanya ile kitu, basi mimi I'm siding with Munez. Tutaendelea kuforce hadi kieleweke. Sasa Munez, aki Munez. Munez si unatuangaishia nini Baba Lola? Munez alikuja kwa hiyo video akacomment akasema hivi. Alikuja akasema hivi, bosi oa bana au tuchange. Bosi aamue aoe ama tuchange. Kama ni pesa hakuna ya kuoa, Munez ako willing kunini kuchangisha. Alafu sasa Omoshi pia yeye haja disappoint. Omoshi alikuja akaweka emoji za kucheka mingi hapo, alafu akatag Munez. After kutag Munez, Munez hakuachia hapo, aliendelea. Munez hachoki, aliendelea akasema hivi, kesho tukae chini tutafutie bosi pay bill. Mnakumbuka nikiwaambia sijui, acha niwachezee hako kanini kiasi. Mahali penye kamefika, acha niwachezee kiasi. Acha niwachezee kiasi. Hizi ni gani tena sasa?
mara ngapi? Obinna, miaka yako imesonga. Obinna, Obinna, fanya uamuzi.
Aki.
Obinna, unangoja nini? Miaka yako imesonga sana. Obinna, hii umekosa uchaguo. Obinna.
Now, aki mumeteza huyu Obizi ameyaona kwa hii mtandao. Now I want to tell you something. The reason niliwaambia, the reason as to why tulifanyia hii video, it's because of whatever Munez alicomment hapo. Akasema like bosi amua tu uoe, kama ni pay bill eka hapo tukuchangie. That's the exact words za Munez. Sidanganyi, mtakimbia huko kwa IG muone huko kwa hiyo post ya Obinna yenye amepost hiyo jamaa mwenye anamuimba aoe. You can check it. Kwanza ni top comments. I think ni comment ya kwanza ama ya pili hapo. Comment ya tatu. Even Singer Miles wamekuja aka comment hapo. Anyway, now there is something I want to tell you. Mnakumbuka nikiwaambia like whatever these people wana plan yenye watatuletea ita break the internet.
Hatuonangi Munez akikuja akicomment ovyo ovyo kwa videos za Oga Obinna, ama hatuonangi Munez akiloita loita kwa mitandao kupost post ovyo ovyo, bosi akiekelea kakitu anakuja ana comment hapo. Afanyangi hivyo. Can I tell you one thing? Acha niwaambie hivi, hawa watu kuna taktiki yenye wanatafuta, ama ni taktiki fulani wanatafuta, na soon, very soon, if not very soon, then it's sooner. Very soon. Niliwaambia whatever these two people, that's demu wa Facebook na Oga Obinna wanapika. Nyinyi endeleeni kuona sasa hii baby anasema huko anaposti kikombe huko, alafu mnaichukulia tu rahisi rahisi hivyo. Baby aliposti kikombe huko mahali fulani, mkaichukulia hivyo hivyo tu. Baby alionekana kwa nini kwa event ya The Bahatis pamoja na nini na inaitwaje? Event ya The Bahatis. Alafu akaeka ile video yenye alikuwa ameposti, alikuwa amesema ile silver yenye ilikuja ilikuwa ni pete pamoja na necklace nyingine, si ndio? Alafu baby akasema hivi, mwenye alimtumania hiyo nini hiyo gift alimwambia avae asikue akienda kwa events akishinda akisema sema like ako single yeye hajaolewa. Mnakumbuka hiyo kitu? Mnakumbuka? Nataka mniambie hapo chini kama mnakumbuka. Do you remember it? Now whatever inaendelea hapa kwa mtandao, tunaendelea kuchezewa akili, mutachangamixi. Hao watu wawili watatuchangamix mpaka we learn to mind our own businesses. Lakini before we come to learn to mind of our own businesses, hii mahaters, simu mtakuwa mshapasua. Mascreens hizo zenye mmeweka kwa ukuta mtapasua. Msifikirie ile time yenye bibi alikuwa anafanya umbea anasema like siku yenye ex atamrudia. Siku yenye ex atamrudia. Alisema aje? Let me remember the exact words za bibi. Siku yenye mtalia na mtasaga meno. Sijui kama mnaona there is something big coming. Mnaiona nyinyi? Ama ni mimi peke yangu naona? Ama ni mimi peke, ama na overthink? Am I overthinking? Hebu kujeni hapo chini kwa comment section mniambie kama mimi na overthink. Kama na overthink, why bosi at this particular time anakuja kuambia bosi, bosi oa ama tuchange? Don't you think there is something yenye inachezwa hapa yenye most of you hamuelewi? Anyway, mimi sina mengi. Na uzuri niliwaambia mimi niliona baby wakiwa na Bolo. Mi niliona baby kwa event ya The Bahatis wakiwa na Bolo. So msiniulize namaanisha nini. If you know, you know. And if you don't get it, forget about it. That is it. You guys, I don't know what's your take on this, but as for me, mimi niko super super excited. Of all the people, Munez anaambia bosi aoe. Of all the people, Munez. Alafu na anago ahead anasema like kesho tunakaa chini tunapanga tunaweka mikakati vile tutachanga pesa bosi aoe. You guys, I don't know what's your take on this. Mtanipea maoni yenu hapo chini kwa comment section, but as for me, mimi nitazidi kuambia like hiyo negative energy mko, just convert it into positive energy. Juu whatever these people wana cook, juu whatever that is being prepared ikikuja kusafiwa. Niliwaambia ikisafiwa. Hey. Ha. Mahaters niliwaambia mtapasua simu. Mahaters mtakufa vibaya. Nani yule alinikomentia kwa nini? Ni Rebi. Ni Rebi alisema like mahaters mtakufa vibaya ama ni no, hakuwa Evelyn. I think ni Rebi. Mahaters mtakufa vibaya. Na naona haiendi mbali. Kukufa kwenu vibaya hakuendi mbali. Tupatane kwa next video. Kindly subscribe, like, share, comment and don't forget to turn on the notification bell. Mambo inazidi kuchemuka, so stay tuned. Usiachwe nje, umbea isikupite. Niliwaambia hapa tuna wasafu only positive, hapa positive energy. We don't have time for negative people. Hiyo ndo hatuna. Hiyo ndo hatuna. So tulisema issues tutaforce as long as It's something to do with Demu wa Facebook and Oga Obinna. We are here to protect them. We are here to defend them. We are here to protect their brands. So nyinyi endeleeni kupigana hapo, sisi tunangoja. Eva, ni Eva aliniambia tafute kitenge yake. Eva, enda utafute hiyo kitenge. Anyway, tupatane kwa next video. Subscribe, like, share, comment and don't forget to turn on the notification bell so that the moment I get to upload a new video, YouTube will definitely notify you. Bye bye. I love you so much. Stay tuned.